Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.
Pana miti pale imeanguka pale.
Ya upepo leo.
Eh, sijui ni miti, sijui amekata, ila nasikia kwa kuna upepo ni balaa.
Ulipiga upepo wa upepo mtu leo.
Kwa hiyo unapiga kwa hao majamaa ila
Sisi tuna online TV inaitwa Uchumi TV.
ah, na huyu. Yaani watu wakishapata hela wanaendesha huku. Ngoja na mimi nije ninunue. Oya,
Na kutokana na changamoto tulizokuwa nazo kutokana na hii barabara kuanzia kule junction, kweli ilikuwa inakuwa na changamoto moja ambayo ilikuwa pale kwenye kona. Ukiangalia kuna ajali nyingi ambazo zilishatoka upande wa kuanzia kama Mwaje pale. Kwa kweli ukiangalia kuna roho za watu ambazo zimeshapotea. Sasa kama naona serikali imeamua kutengenezea barabara na kuondoa jamu ili ziwe njia nne, naona itakuwa itasaidia sana kwa sana swala zima la kupunguza na nili ya nani, kupunguza kona kama hiyo.
Na pengine ukiwa kama mwendesha pikipiki maarufu kama bodaboda, barabara hii imekuwa na changamoto kiasi gani wakati wewe ukitekeleza majukumu yako?
Changamoto ni hizo hizo tu za barabara kuwa finyu na sawa, kuna namna moja au nyingine kama hapo walivyokata hapo, kwa sababu kuna wateja wengi ambao walikuwa wako maeneo haya, leo hii wamehama, wametoka, wameenda baada ya kubomoa ili kwa ajili ya ukarabati wa barabara kuweka njia nne. Sawa, kwa sasa hivi unakuta labda tunakaa masaa mawili matatu, au wengine walikuwa labda wanatuma bwana, tupatie vitu mjini, tuletee hapa, leo hii hawapo. Kwa hiyo tutavumilia kwa namna moja au nyingine ili maendeleo yawepo.
Na pengine na maneno gani kwa mkandarasi pamoja na serikali?
Kwa kweli mimi nashukuru sana serikali kwa kuweza kutukumbuka na sisi tuwe kama wengine kule mikoani tunavyosikia, kwa sababu wakati mwingine ulikuwa unabeba abiria hapa, anatoka mikoani, mtu anashangaa anakuja pale anasema vipi hii ndio Bukoba hii, anaishangaa kwamba mbona hivi pako hivi, yaani mwingine alikuwa hajawahi kuja mjini, kuja hapa Bukoba anapasikiaga, lakini akija anaona kama vile labda Labda yani sio Bukoba mjini, lakini sasa hivi wakisha nyooka hivyo wakatoa jamu wakatoka kule kila kuanzia kule juu mpaka bandarini kule, naona kwa kweli na sisi tutakuwa kwenye muonekano kama wenzetu kule mikoani.
Sasa hizo ndugu. Wema.
Binafsi.
Hapa palikuwa panaitwaje? Aha. Hamna mashuti tu video. Wakisemaje? Wakizungumzia kupanuliwa kwa barabara ya Amgen. Alisema kadri inavyozidi kupanua ndivyo inazidi kuwa tamu. Naam. Wagenda bugenda. Watamini ni tano.
Kwa kazi.
Karibu.
Asante sana ndugu.
Ripoti kutoka mtaa wa Karuzi. Mtoro Kairikiri. Nikiripoti kutoka kwa fundi seremala kutoka kwa Maseina aka Mobimba.
Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.